Na ushindi hapa Benjamin Mkapa. Lazima tuje kwa wingi uwanjani siku hiyo, lazima tuje wote, lazima twende tukaishangilie timu yetu. Kila mwana Simba aje na mzuka wa kutosha, aje na energy ya kutosha, aje na nguvu ya kutosha. Twende tukaishangilie, tukawape moto na morali wachezaji wetu, wakatupambanie, wakapambane, wakapigane, ili mradi mnyama aondoke na alama tatu. Kuna maana kubwa sana tukishinda mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi, lakini kampeni yetu ni ile ile, 9 Benjamin Mkapa ni haki yetu. Kwa hiyo tunaanza na hizi tatu, zinakuja sita nyingine, lazima waziache Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni, hili wala halihitaji nguvu kubwa sana kukumbushana. Sote tunafahamu mashabiki wa Simba, uimara wetu, nguvu yetu siku zote imekuwa ni mashabiki. Siku zote nguvu yetu imekuwa ni ninyi. Mara zote mlipokuja uwanjani, mara zote mlipoujaza uwanja Benjamin Mkapa, Simba tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo password, kodi ya Simba kupata matokeo tarehe 23 mnayo ninyi mashabiki wa Simba. Kuja kwenu kwa wingi uwanjani siku hiyo ndiyo password ya Simba kupata ushindi siku hiyo. Asibaki mtu tawini, asibaki mtu nyumbani, kila mtu aje Benjamin Mkapa. Mkija kwa wingi Benjamin Mkapa, ninawahakikishia siku hiyo mnyama anaondoka na alama tatu. Na sisi tunachokitaka siku hiyo ni alama tatu tu, tuwe tumeianza vema kampeni yetu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na siku hiyo ya tarehe 23 tunatakiwa kuijaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi Simba Sports tumechagua kubaki Benjamin Mkapa. Nadhani wote nyie ni mashahidi namna gani watu wanaugwaya uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu wanauogopa uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu wameushindwa uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu hawauwezi Benjamin Mkapa, namna gani watu wanapwaya Benjamin Mkapa. Lakini sisi tumesema piga ua, tunabaki Benjamin Mkapa. Na jeuri ya sisi kubaki Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa, jeuri hii tunaipata kutoka kwenu ninyi mashabiki wa Simba. Tuna imani na tunaamini tukiwaita mnakuja 60,000, na ndiyo maana tukasema sisi hatuendi kwenye kiwanja cha watu 12,000, tunabaki hapa hapa Benjamin Mkapa kwenye kiwanja cha watu 60,000, kwa sababu watu hao 60,000 Simba Sports Club tunao na tunawahitaji tarehe 23. Benjamin Mkapa siyo ya kila mtu. Benjamin Mkapa siyo ya kila timu ya Tanzania. Benjamin Mkapa ni uwanja wa Simba Sports Club, na ndiyo maana hatuhami, na ndiyo maana tunasema ya kwamba tarehe 23 mechi yetu ni Benjamin Mkapa. Kama uwanja wa Benjamin Mkapa hauna shida yoyote, sisi hatuwezi kwenda kucheza uwanja wowote ule zaidi ya Benjamin Mkapa, na tunabaki hapo kwa sababu ya wingi wa mashabiki tuliokuwa nao. Sababu pekee itakayotuhamisha Benjamin Mkapa ni uwanja ule ufungwe na serikali, lakini kama uwanja uko wazi, sisi tunatakiwa kubaki Benjamin Mkapa kama ambavyo tunabaki Benjamin Mkapa tarehe 23, na tunabaki Benjamin Mkapa kwa sababu yenu ninyi mashabiki. Tunaamini mpo wengi na wote mnastahili kuja Benjamin Mkapa, na ndiyo maana tumechagua na ndiyo maana tumebaki Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni chumba cha baba halali mtoto, ndio maana watoto wote wamekwenda Zanzibar, baba amebaki chumbani kwake.
Benjamin Mkapa ni chumba cha nani? Ni chumba cha baba, na sisi ndiyo baba wenyewe. Tumebaki chumbani kwetu, watoto wamekwenda amani. Baba hakimbii chumba chake, ila mtoto anakwenda kulala chumba cha watoto ama chumba cha wageni huko. Sisi tumebaki nyumbani kwetu, tumebaki chumbani kwetu Benjamin Mkapa. Sisi kipaumbele chetu, na hiki kila mtu atambue, sisi kipaumbele chetu hasa kwenye michuano ya kimataifa ni kucheza Benjamin Mkapa. Sehemu nyingine yoyote tukienda kucheza, hasa michuano ya kimataifa, tunakwenda kishingo upande, lakini sisi kipaumbele chetu namba moja ni Benjamin Mkapa. Kama Benjamin Mkapa haina changamoto yoyote, sisi tunatakiwa kucheza Benjamin Mkapa, kwa sababu sisi ni timu kubwa, timu yenye hadhi kubwa, timu ya viwango vya juu, timu yenye mashabiki wengi, timu ya watu wa kujidai. Tunatakiwa tukajidai Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni wana Simba, bila shaka mengi nimezungumza kuelekea katika mchezo huu, na maandalizi rasmi sasa yanaanza hii leo. Niwakaribishe wale wote ambao wanahitaji kushiriki nasi katika hamasa. Tutakuwa na usafiri wa kutosha, tutazunguka wote kwa pamoja katika maeneo yote ambayo tumeyataja, na kila mmoja atastarehe kweli kweli katika hamasa zetu. Nisahau kitu kimoja, tukitoka Vikindu kufunga hamasa, nasikiza kwa makini, sikosei, tunarudi Mbagala wakali kwanza, wa kwanza sisi kwenda kupata chakula. Bwana Mkumba ametuandalia chakula siku hiyo. Kwa hiyo watu wote wa Mbagala wanakaribishwa waje wale chakula cha bure. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, zoezi la uuzaji wa tiketi rasmi limeanza hii leo na tiketi zinapatikana katika vituo mbalimbali ambavyo tutakwenda kuvitangaza muda si mrefu kuanzia sasa. Lakini kwa wale wa hapa Temeke Stereo, tiketi zipo hapa hapa. Atakayehitaji, muuzaji yuko hapa, muuzaji yuko hapo nyuma, anunue tiketi yake. Mtu wa kwanza kununua tiketi ya mechi yetu ya tarehe 23 ni meneja wa soko la Stereo. Meneja, simama ukanunue tiketi. Muuzieni meneja tiketi hapo. Jezi mpya za kimataifa zinataraji kuzinduliwa siku ya Alhamis. Jezi mpya za kimataifa zinataraji kuzinduliwa siku ya Alhamis ya tarehe 20, na baada ya kuzinduliwa, wauzaji na maduka yote yatakuwa na bidhaa mikononi mwao, kwa sababu tayari wameshaanza kuweka oda hivi sasa. Na yeyote ambaye anahitaji kununua jezi, kama hauna duka lakini tawi lenu mnataka kununua jezi kwa pamoja kwa bei ya jumla ya shilingi 35,000, mnaruhusiwa kujikusanya kwa idadi yenu mtakayojipata, kisha mtapiga simu kwenye namba husika, mtaweka oda, mtalipia, na jezi zikitoka mnachukua jezi zenu na nyinyi mnaanza kuvaa jezi mpya za kimataifa za Simba Sports Club. Tangazo langu la mwisho kabla sijaruhusu maswali kwa waandishi kama yapo, ni kuhusiana na soko letu hili la hapa Stereo. Hatuna tawi. Haiwezekani soko kubwa kama hili lenye mashabiki wengi wa Simba tukawa hatuna tawi. Kwa hiyo meneja wa soko, Pamoja cheo chako nani bwana? Mjumbe, hakikisha mnawakusanya wana Stereo hapa, mnaanzisha tawi lenu, tuje tulizindue. Ni muhimu hapa kukawa na tawi la Simba, ili tukiwa na shughuli zetu hapa tunawasiliana na uongozi wa soko, tunawasiliana na uongozi wa tawi, tunakuja tunafanya shughuli yetu hapa. Mwana Simba anataka kununua matunda na anataka kwa bei ya mseleleko, anawasiliana na viongozi wa Simba. Jamani, mimi ni mwana Simba mwenzenu, nataka kuja kununua matunda hapo. Unakuja unauziwa kwa bei ya kuseleleka. Sijui tumeelewana? Hiyo ndio faida ya kuwa mwana Simba. Meneja, tiketi tayari? Mtandao uko chini. Washaanza. Kuanza na kuanza, mtandao uko chini. Haya, maswali waandishi. Hamna maswali eh? Niwashukuru viongozi wa soko la Stereo, niwashukuru wana Simba wote kwa kuja kwa wingi kwenye mkutano huu. Niseme asanteni sana wana hamasa. Sasa kazi ndiyo inaanza. Wakuaga nyumbani aje, wakuchukua likizo kazini achukue, wakuchukua likizo nyumbani kwake achukue. Tunaanza kazi ya hamasa kuanzia Jumatano mpaka Jumamosi. Ni mwendo wa mpira mpira, kuhakikisha kwamba wanasimba wananunua tiketi kwa wingi, kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya tarehe 23. Asanteni sana.